Hautegemei ukarimu wako Ruto, ni haki za kikatiba. Na kama wewe na Bwana Kanja with your own police are going to violate this constitution, tutahakikisha ya kwamba umerudi kule kulikuwa kule Hague. Sawa sawa? Watu wa Nyeri, mwambie Kanja ni mtoto wenu hapa. Mimi nilikuwa kwa serikali ya Kibaki, mimi nilipanda ndege na Uhuru rafiki yangu, tukienda Hague tulikuwa na Meja Ali, mkubwa wa polisi. Kanja anatoka hapa Nyeri, mwambie akiendelea kukiuka katiba na akiendelea kudhulumu ndugu Riggy G na sisi viongozi wa upinzani, anaweza rudishwa Hague kule Meja Ali alikuwa. Sawa sawa. Na hii sio tafadhali, hii tunasema shetani aliyekuja hapa Othaya akaingia kanisani akaumiza kina mama na watoto, shetani afanye nini? Shetani afanye nini? Mwisho tuko tunaambia watu wa Othaya, mkiona hii timu iko hapa, jina Kalonzo hili si jina geni kwenu. Kalonzo ndiye alikuwa naibu wa Mwai Kibaki kwa muhula wa pili. Jina Wamalwa si geni kwenu. Wamalwa kijana ndiye alikuwa naibu wa Kibaki kwa muhula wa kwanza. Sisi tukisikia kuna shida hapo Dhama kwa mlima, nataka mjue hii ya kwamba mlima huu muko na marafiki. Wataka tuseme, msikubali muuzie uoga. Hatutakubali siasa ya 41 against 1, siasa ambayo ilidemonize watu wa mlima. Sisi hatutakubali siasa hiyo irudi tena. When you walk mlima huu, know that you not walk alone. You have friends, na tumeamua tutatembea pamoja vile mmetuona hapa hadi mwisho tarehe 10 mwezi wa 8 mwaka ujao, Bwana Kasongo aende nyumbani. Tumeamua pia tutakubaliana. Wamalwa anataka kuwa rais, Kalonzo anataka kuwa rais, na Karua na Matiang'i, Riggy G na huyu Muturi, lakini tunakubaliana mmoja wetu tushikane sote nyuma yake, sawa sawa. Mwisho wa jamii ya mlima, ninyi huwa mnasema ukienda kuwinda lazima ujue unawinda na nani. Garehi tagwa ne mundo na mudhoniwe. Huu ndio mwaka wa kuwinda, huu ndio mwaka wa kuwinda. Tunaenda kuwinda uongozi wa Kenya, na hawa watu wamekuja hapa na Riggy G na Karua ni marafiki, mnaweza amini, twende tuwinde pamoja. Mwisho tunasema ile safari Wamalwa na Kibaki walianzisha na huyu Kalonzo na Ngilu na Karua, tunataka mto urudi kwa mkondo wake. We want the river to return to the 202 course. Rui Rishoke Mukaro. Asante, Mungu awabariki. Thank you, God bless you.
Harambee! Mheshimiwa Martha Wangari Karua.
Othaya oye! Othaya oye! Mambo hapana, one time mambo ati mambo Kenya yote mambo. Kabla ya kuongea nanyi, reke introduce murembo ũyũ wĩ haha nĩguo ehere mũhote kũnyona. Kairĩtu gaka nĩ kanyu, nĩ ga gũkũ Nyĩrĩ, getagwo Karen wa Mwangi, karenda gĩtĩ kĩa Women Rep na kĩama gĩa People's Liberation Party. Ngũmwĩra atĩrĩrĩ, tondũ aria nĩ aingĩ na nĩ ũtukũ, Karen ndũkĩnjĩtĩkĩrie wage kwaria no ũmerire hai ngũnyitĩire. Othaya hoye! Harambee!
Tunapeleka Kasongo nyumbani mapema sana. Asanteni sana.
Reke ndĩmwĩre acoke mũhote kũnyona tondũ nĩtũkĩiganaine na kairĩtu gakwa. Coka andũ aitũ, nataka mkumbuke mambo ya kupigania haki za Mkenya nilianza nikiwa Gen Z o hĩndĩ ya Moi, lakini hatukuingia. Kiongozi wetu akiwa ni Mwai Kibaki. Miaka 10 tumekaa kwa upinzani, kisha tukaweza kuangusha Kibaki kwa ya NARC na kutoka wakati huo Kenya ikaanza kuendelea mbele. Wakati wa 2007 vita ikatokea. Kibaki alikuwa ameshinda, lakini alikuwa ananyang'anywa kiti. Simba jike Martha Karua akafika pale KICC akasema haki lazima itendeke. Kama ni ya Mwai Kibaki ni ya nani? Ni ya Mwai Kibaki. Kama si yake si yake. Zikahesabiwa, Mwai Kibaki akapatiwa certificate. Na ndio Mwai Kibaki akachukua ndugu yangu Kalonzo wa Musyoka kama vice president. Nataka kukuambia mkiandika historia mkumbuke kuandika. Kama Martha Karua hangetoka Gichugu aende huko KICC, ilipatikana nilipofika, nikawaambia ni kura na sio kelele. Kibaki ameshinda, tutawachilia. Lakini kama ni yeye ameshinda, hata wapige kelele ya aina gani, basi tutashikilia. Na tukashikilia sababu mzee alikuwa amefanya nini? Ameshinda. Aliwafanyia kazi, hakuwafanyia kazi? Aliwafanyia kazi, hakuwafanyia? Mzee hakuwa mtu wa makelele. Nasikia Ruto akisema anafanya kama Mwai Kibaki. Mjui hata kidogo. Mwai Kibaki hakuwa mtu wa mdomo, hakuwa mtu wa kumpatia hadithi nyingi. Alikuwa mzee wa vitendo. Vitendo yake ndiyo iliongea na Wakenya. Wewe Ruto, fanya kazi, wacha domo. Kama iko kazi umefanya, wenye kupata huduma ndio wataelezea, sio wewe. Lakini sisi kama Wakenya tunasema huwezi ukaenda kuwinda